Kuambia vijana msitumike through desperation. Ambieni huyu jamaa mkora aongeze kitu inaitwa Hustler Fund kama anataka kusaidia vijana. Unapiga vijana wa Jacaranda picha, unaweka Facebook, unaweka video ati umewasaidia. Hao vijana wako hapa kwa field ama wako wapi? So shame on you, William Samoei Ruto. Shame on you, the presidency of Republic of Kenya. It is very uncouth. Unachukua vijana hapa, unachukua wamama wengine wanakuja pale, hata hawakukula chakula, wako hii Jacaranda leo tunaongea. Mimi nachukua simu hata nauliza majamaa rafiki zangu, mlinyacha mkienda State House jioni, wenye wako State House wananipigia ni ati nitumie 100 nipate fare ya kurudi Jacaranda. Huyu kijana anakuja kulala hapa Jacaranda na ati na huyu jamaa umempiga picha sasa hiyo kwa Facebook page ama kwa social media za State House. William Samoei Ruto, history will judge you as the worst president of this nation. Umeua vijana, sasa unawatumia na desperation. It is very same shameful. Na wewe Babu Owino, shame on you. Wewe ndio ulikuja hapa na hiyo mabasi, mkuwa na MCA Magoba. Pandeni muende State House. Lakini ukikuja organization za Wakikuyu unatuambia Wakikuyu si wajinga, Wakikuyu si wa tribalist. Mimi siwezi support William Samoei Ruto, nipeeni kura za governor Nairobi. Watu wa wetu wa mlima, hao vijana mliona 90% wako kwa hii field. Na wengine mnawajua na wengine mtawaona. So mimi nashangaa vijana wenzetu, hii ni nchi inakaa aje? Mwai Kibaki alituletea boda boda akaempower vijana. Mwai Kibaki alikuja na free primary education, free education tukasoma, na sasa ndio hatuna kazi. Huyu William Samoei Ruto sasa kazi yake ni kuua vijana na ku cripple education systems of our republic. Tunaenda wapi? Lakini juu wewe unapewa 100 hata upewi, unapandishwa basi na mtu anajiita nataka governor Nairobi, unaenda State House unarudi miguu. Shame on you, hata wewe. So mimi naambia William Samoei Ruto, it is high time. It is high, hata ufanya nyinyi, you can never be redeemed na huwezi kuwa president. So namalizia nikisema hivi, hii tamaa mingi ya pesa ndio ilifanya Joakim Simiyu anaenda kwa governor Agnes Kagure, anaenda anamwambia mimi niko na shida, mimi nakuwa Jeevanjee, sina mbele sina nyuma, nisaidie na 150,000. Na mama wetu through foundation yake na ukarimu wake akapea Joakim Odhiambo Simiyu 300,000. The following day anaenda Obinna Show ati Madam Agnes Kagure hawezi kuwa governor kama sijui Gladys Wanga sijui nini. Tamaa pesa kidogo ndio inafanya vijana wetu wanatumika vibaya. Our youth, nataka mjue hivi, hao viongozi wote wanatutumia kututoa kura zetu kwa mfuko, na wengine ambao ni wachache, akina Joakim, akina Morara Kebaso, wao wanataka kutumia mileage yao kupata pesa na effort yetu. Mtu anaenda pale anapatiwa pesa, the following day unaenda Obinna Show, unaanza sijui ati sijui mama hawezi kuwa governor, na mwenye wewe una propose anachukua vijana hapa State House, vijana anaenda State House jioni, naomba fare kurudi. Shame on you vijana. So namalizia kusema hivi, what William Samoei Ruto did yesterday was uncouth, was uncouth, it was barbaric, it was shameful. Na mimi naomba hao vijana, tulisikia mlipata boda boda, nisikia mlipata sijui nini, kujeni mtuonyeshe hizo vitu mlipata. Naye William Ruto, wacha kufanya hizo mambo mengine ya PR. Unakuja kuleta PR kwa vijana wana kazi. Walikuja State House kuomba kazi, kuomba empowerment. Lakini wewe after umewapea mchere wale kidogo walipata na maji ya chupa, unaambia warudi nyumbani. What kind of this nonsense is this? So mimi naambia vijana tukue wajanja. Our politicians, same monkey, different forest.
Juzi wao ndio walikuwa wanatuambia Uhuru Kenyatta amefanya vibaya, wameanza kumuiba saa hii. Lakini saa hii vijana mmesahau, tuliambiwa vijana 500,000 tutapewa kazi. Kazi mnaenda State House. Kwa sababu hujaifika State House unapata excitement. So shame on you Babu Owino, shame on you MCA Magomba, Ruwa Savana. Huwezi kuja hapa kuchukua vijana desperate, unawanunulia sijui nini, unawaambia utawapea duthi, sasa hivi wamelala kwa street. Na unatuambia wewe ni MCA, sijui unataka governor, sijui unataka two term. Unataka two term wewe unatumia vijana hivi. Hiyo ni mbaya bana. Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. William Samoei Ruto, hata huwezi kuwa redeemed. Juzi ama nataka kukuambia historia kidogo. Wakati ulikuwa YK92, Moi aliua viongozi. Sasa wewe unaua vijana, unaua physically, unaua economically, hata education unawa cripple, na unasema unataka two term. Unataka two term kuja uongoze nani? So namalizia nikisema hivi, vijana tukue wajanja. Vijana wa Kenya tukue wajanja. Tusitumike na pesa kidogo. Mimi naona kijana anajipiga picha State House. Namwambia bro, uko State House. Nitumie dhao moja. Jioni the same same kijana niambia Kinyongo, niko State House, nitumie 100 niende nirudi nyumbani. Uko na future gani wakati wewe mwenyewe unaonekana kwenu dunia mzima atulikuwa State House? Mahali hatufikangi, mahali tulifungiwa tukitaka kuitisha haki yetu. So what you did, William Samoei Ruto, Babu Owino na Magoba, shame on you. Shame, shame, shame on you. Asanteni sana.
Shukran. Dina Baraza. Next.
Ah, baraza shika.
Dispensing their development agendas. At the same time, I'm also very flabbergasted with Rigathi Gachagua, with what he's doing in diaspora. So to begin with the development, jana kulikuwa na empowerment conference in the State House. Yeah? That's a $1 million step that Dr. Ruto has taken towards, that's $1 million step that Dr. Ruto has taken. It's a big step that Ruto has taken to empower the youth. Ruto has realized that the largest number of people in this country are the youths, and most of them are very much idle. So, you all know that an idle mind is the devil's workshop. And if it's the devil's workshop, then Ruto has to deal with the devil himself. And the only way you can deal with the devil himself is empowering the youth. Yeah? If you empower the youth, umepunguza impunity in this particular country. You empower the youth, umepunguza poverty in this particular country. You empower the youth, you've done a lot to the youth, to the young people of this country. In another instance, Ruto has also enabled the youth through the national team. He has empowered the national team, the youth in the national team. At least now they are performing. Yeah, we have a lucrative performance in the national team. Leo tumenyorosha Morocco. And that's a big step Ruto has taken. Those are just some of the fruits of the broad-based government. So whoever is opposing this government, I don't know why, or is why is next to Z.
Oya nani, oya Buda, mnatuharibia mkutano.
In another, okay, the other reason why I'm flabbergasted with this guy called Rigathi Gachagua is that Rigathi Gachagua is not the Kenyan spokesman. Rigathi Gachagua is not even a minister of foreign affairs. So the person who should be talking matters of this country to the US is Musalia Mudavadi, or even the State House spokesman Hussein Mohammed. So I don't know who gave this boy called Rigathi Gachagua the opportunity to go and address the issue, the Kenyan issues outside this country. So Rigathi Gachagua should style up. Come with your DCP here. We are having by-elections in come November. Yeah, we are having by-elections. Tutakuwa na by-elections in this country. It may maybe in 25th November hapo. So come with the DCP in this country. Stop campaigning from outside. Kuja tupatane na wewe hapa kwa hapa. We want to see what you people have. Unajua mnasema one term, one term, and you people have no agenda. So kuja na hiyo one term yenyu hapa. Sisi tuko hapa with our broad-based government, with our manifesto and our bottom-up economic transformation agendas. We will face you. This time we are going to hold the bull by its horn. Thank you.
Na alafu unasema hivi ukijua.